Matumizi ya TEHAMA katika mahakama nchini yametajwa kuwa nyenzo muhimu itakayorahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wanaofuata haki zao mahakamani kwa wakati. Hayo yameelezwa mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na mtendaji mkuu wa mahakama nchini Profesa Elisante Ole Gabriel mara baada ya kujitambulisha rasmi kwa watendaji wa mahakama nchini kwenye kikao cha ndani ambacho kimeendeshwa kwa njia ya video.
Inatusaidia kwamba wakati wote tunaweza kupata hata taarifa ya uhakika ili kuweza kufanya maamuzi, na tunadhani kwamba hilo ni jambo la msingi sana. Tunaendelea kuboresha na ndiyo maana tunategemea pengine leo tutaleta pia dodoso la kielektroniki ambalo tutapenda mtu akihudumiwa popote kabisa kwenye hizo mahakama zote nilizozitaja aweze kuleta mrejesho wa huduma kwa mteja aliyoipata katika mahakama yoyote ile, lakini hata kama alihudumiwa siku zilizopita na anataka kutupa mrejesho, hatumaanishi anashtaki mtu, lakini tunataka tujue nini ambacho tunaweza tukakifanya tukaboresha zaidi huduma.
Profesa Elisante pia ameeleza namna matumizi ya TEHAMA katika uendeshaji wa mashauri mbalimbali mahakamani yalivyoweza kuleta matokeo chanya.
Mashauri yaliyokuwa yamesajiliwa ni 8. Tulipokuwa tunaendelea kuongea kwa sasa mashauri yamefika 15 ambayo yamesajiliwa kwa leo. Lakini mashauri ambayo yameshafanyiwa maamuzi kwa leo, kwa sababu yapo mengine pengine aliyoachwa jana, ni 39 kwa maana ya leo. Lakini ukija kwa maana ya mwezi katika mahakama za mwanzo mpaka leo kwa mwezi huu mashauri ambayo yameshasajiliwa ni 4321 yaliyosajiliwa.
Pamoja na mambo mengine, mtendaji huyo amewataka watendaji wa mahakama, wananchi na viongozi wa dini wanaotafuta haki kwa mstari wa mbele kupiga vita rushwa ambaye ni adui wa haki kwenye jamii.